Habari ya asubuhi Tanzania, ni siku nyingine njema nzuri kabisa ya Januari 23 ya mwaka 2019, siku ya Jumatano, na ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na nina furaha tele kama ilivyo kila asubuhi kukutana na wewe kuziangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya Daily News pamoja na HabariLeo. Nakukaribisha sana. Lakini kabla ya kuanza kuangalia habari hizi za leo, kwa kawaida tunajua au tunajifunza neno jipya la Kiswahili, na leo neno letu ni neno kipia. Maana neno kipia ni sehemu iliyopo katika kilele cha mlima. Maana neno kipia ni sehemu iliyopo katika kilele cha mlima, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la HabariLeo. Kurasa mbele una habari mbalimbali, lakini moja kati utakazosoma ni pamoja na Magufuli atema cheche wizi wa madini. Ni habari kubwa kabisa hiyo, utaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia wachimbaji waeleza mbinu za utoroshaji madini, pia inapatikana kwenye gazeti hili. Sirro ang'oa rasmi ma RPC wa Lugola ni nyingine pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Hatma ya Lissu wiki ijayo, wasomi wa mbana, pia ni habari nyingine, moja kati ya habari kubwa kabisa kwa siku hii ya leo. Na daraja lingine la juu laja da, pia ni nyingine ambayo utapata fursa ya kuisoma ukipata nakala ya gazeti la HabariLeo. Kwa upande wa michezo na burudani, Yanga Singida watolewa SportPesa Cup, ni kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Lakini pia ni zamu ya Simba leo Taifa ikicheza na FC Leopards. Waamuzi kupatiwa mafunzo Arusha na mbao kamili kuivaa Gor Mahia. Ni habari za michezo hizo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Daily News pia utahabarika kwa habari mbalimbali. Moja kati ya hizo ni pamoja na waziri, naibu waziri na katibu mkuu Wizara ya Madini hatihati kupoteza nyadhifa zao baada ya agizo la Rais Magufuli. Utasoma agizo hili ni agizo gani kwenye gazeti la Daily News hili la leo. Lakini pia wadau wa madini waomba serikali kuwapunguzia mizigo ya kodi, ni nyingine pia hiyo, moja kati ya habari kubwa kabisa kwa siku ya leo. Mradi mwingine mkubwa kupunguza foleni da waja baada ya mkataba mpya kusainiwa, pia utasoma habari hiyo kwenye gazeti la leo la Daily News. Na Tanzania yatoa ufafanuzi wa meli zenye usajili wa Tanzania zilizoripotiwa kupata ajali na kuua huko Black Sea Urusi, ni nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti la Daily News. Kwenye michezo na burudani pia utahabarika kwa habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ambayo ni habari kubwa kabisa ni timu za Kenya zaanza mashindano ya SportPesa Super Cup kwa kishindo. Yanga yatolewa nje na Kariobangi Sharks, huku Singidaunited ikitolewa nje na Bandari ya Mombasa. Hiyo ni habari kubwa kabisa ya michezo kwa siku hii ya leo kwenye gazeti la Daily News. Lakini pia Simba yajiimarisha kwa mechi zilizobaki za CAF, yasajili wachezaji watatu wapya akiwemo mlinzi. Ni nyingine pia hiyo ya kuisoma kwenye gazeti hili. Wasanii 40 wa Kiafrika kupamba tamasha la Sauti za Busara Februari jijini Zanzibar. Pia utasoma habari hiyo kwenye gazeti la Daily News. Na madereva nyota wazidi kujitokeza kushiriki mashindano ya magari ya majipoa kufanyika jijini Februari 23 na 24. Pia habari hiyo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, basi utaweza kusoma nilichokisoma hapa, lakini pia na habari nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini endelea kuhabarika pamoja nasi kwa kusubscribe na kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Pia usiache kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na pita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kuhabarika kwa saa 24. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.